Harmonize amefurahishwa na vile ambavyo industry ya Bongo Flava inavyokuwa kwa kasi hasa kutokea East Africa, unafahamu, na ametoa njia rahisi ya kuacha kufanya show za mchana ama kufungua show. Wewe kama msanii ukiwekwa mtu wa kwanza kufungua show ama kufanya show yako mchana, inakuwa kama haujazingatiwa sana. Unajua wasanii wa mwanzo wale tunaitaga underground ndio waga wanafanya hizo show za mchana, lakini pia wanafungua show. Sasa Harmonize yeye kiupande wake amezungumza ni njia gani ambayo itatuwezesha sisi wa Tanzania kuacha kufungua show mchana tukienda koma mbele, tukienda kwenye show za nje, stuff like that na vitu kama hivyo. Sasa kupitia Insta story Harmonize amezungumza kwamba so proud of East African music industry, there is now artists can sing Swahili and who can sing English and those who can do both. So anazungumza kwamba sasa hivi amekuwa akijivunia kiwanda cha muziki wa East Africa. Kumekuwa kuna wasanii ambao wanaweza wakaimba Kiswahili, lakini pia kuna wasanii ambao wana uwezo wa kuimba Kiingereza, lakini pia wapo wote, amini, wapo wale ambao wanaweza kuswitch kaimba Kiingereza lakini pia wakaimba Kiswahili, amini bilingual. Ni wale wasanii ambao wana uwezo wa kutumia lugha zaidi ya moja. So anasema in this way we can stop afternoon's performance and big festival, cause now we are giving them two options, Swahili hits, English hits. Trust me, hatutafungua show tena. Dear East Africa artists, don't stop to sing in your language. Yes, but make sure you drop English song to connect with the world. Now, Nigerian artist who has 2 years in the game is big than East African 10 years old in the game. No cap. So amezungumza hapa kwamba yeye inamuuma kwa sababu kumekuwa kuna wasanii kutoka Nigeria ambao wana uwezo wa kuconnect na dunia kwa haraka sana, japokuwa hawana muda mrefu kwenye game. Amezungumza kwamba kuna wasanii ambao wako na miaka 2 tu, lakini wameweza kuichungulia dunia, tofauti na wale wasanii ambao wamekuwa kwenye kiwanda cha East Africa kwa muda wa miaka 10. Utafahamu kuna wasanii kama Ruger, Fireboy, Ayra Starr, Rema, umeelewa vizuri, wamekuwa wakipenetrate sana. Asake, au sio? Wenyewe anamuita hivyo, lakini wabongo wengi tunaweza tukamuita Asake. Sasa hivi anakimbiza na unafahamu kwamba juzi tu ametoka kuijaza O2 Arena. Sasa kitu ambacho anakizungumza Harmonize ni kwamba anasema njia hii ya kutumia Kiingereza kwenye nyimbo zetu lakini pia Kiswahili inaweza pia ikatuconnect na dunia, kwa sababu tukienda kwenye show tunaweza tukawapa option mbili kwamba we can sing Swahili hits, at the same time we can switch to the English hits, au sio? Diamond utakumbuka pia amefanya show ya Afro Nation, ilikuwa ni Detroit, na moja kati ya wasanii ambao walipanda mapema kwenye stage alikuwa ni Diamond Platnumz. Sijajua kama hili ni dongo amelitupa kwa Diamond ama inakuwaje. Yeye Diamond ni kati ya wasanii ambao walifungua show, maendeleo na show yake aliperform kukiwa kuna jua kabisa linawaka. Sasa Harmonize hapa akasema we need to stop that shit, tunahitaji kustop hizo mbanga za kuperform mchana. Sasa tuna stop vipi? Ni kuimba ngoma za Kiingereza, kwa sababu ukiangalia watu ambao wamefanya show usiku alikuwa ni P Square, walikuwepo watu kama Mr Flavour pia ushanifahamu, lakini pia Burna Boy ni watu ambao walifanya show siku hiyo hiyo ambayo Diamond alihost stage, lakini alipanda wasanii wa mapema kabisa. Kwa hiyo yeye anazungumza kwamba tuimbe ngoma zetu za Kiswahili, lakini pia tuimbe ngoma zetu zingine za Kiingereza. Anajivunia pia mafanikio ambayo anazidi kuyapata kupitia hit song yake ambayo inaitwa Single Again. Sasa hivi Single Again remix imetoka featuring Ruger all the way from kwa Wapopo pale. Unaweza pia kawa ni fact ya hiki ambacho Harmonize anakizungumza, au sio? So amependezwa pia na game ya Bongo Flava inavyokwenda kwa sasa, kwa sababu inakuwa kwa kasi, lakini pia ameaddress kuna wasanii ambao anafurahia, kuna wasanii ambao wanaimba Kiingereza, kuna wasanii ambao wanaimba Kiswahili, lakini pia kuna wasanii ambao wanafanya hivyo vitu viwili at the same time, au sio? Wewe una maoni gani? Drop your comment. Hii hapa ni VOTENT.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 075469.
7345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.